Kwa sababu nalisema vile alisikia. Juma, mnawaza kama mimi nasemea mchezaji hapa vibaya, mnawaza kama yeye anasikia vibaya. Hakuna. Wakati mimi nasema mchezaji hapa anajua sema kocha wangu anasema tu kweli. Jinsi alisema mbele ya watu wote ni kweli. Sinaliwaambia hapa, akaendelea hivi nitamtoa. Mwe mwenyewe mliniuliza kama anaendelea kufanya hivi mbaya utafanya, nikamwambia akaendelea vibaya namtoa. Makambo alisikia ile. Kocha akasema hivi, sasa siko vizuri. Alibadilisha namna kuishi, namna kukula. Hein? Poids de forme. Les poids de forme, c'est quoi? Les poids de forme, c'est la capacité de votre taille, urefu wako na kilo yako, kilogram. Aliona kama ilipita. Wakati aliona kama ilipita, sema saa nyingine njoo kocha anasema hivi, siko vizuri. Alifanya namna gani? Akafanya kupunguza namna ya kula, kupunguza, akakonda. Leo Makambo anaweza fanya difference saa yote. Saa yote. Ile ya performance yake mimi hainishangazi hata kidogo, hata. Hainishangazi. Mimi naona Makambo tokea Kongo. Makambo anapika triple tatu Mazembe wakati anacheza Lupopo. Sasa hapo utacheza na Ndanda, utacheza na nani, Makambo hawezi ingiza goli. Kama anakuwa mbaya ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Saa nyingine anafaa vitu ya ovyo, anakula ugali kila siku, nini, ananepa. Pia hautaingiza goli.
Maswali mawili kwa Kule Shinyanga mlipocheza na
Kumtoa wapi? Hapana, hapana. Ile nayo ni nani? Haiko sababu kumuumiza. Mnajua kama Kindoki wakati alianguka mbele ya wale kuingiza goli. Mliona Kindoki alianguka. Eh? Wakaita nani? Doctor. Deja waliniambia manager na huyu coach Noel, wakaniambia coach, wakati tunaenda kule kwa Premier Minister. Wale kucheza match ya kirafiki kule kwa Premier Minister. Mwambia coach, Kindoki aliumia kumguu. Aliumia kumguu, na mazoezi yote, wakati tunarudia akufanya mazoezi sababu aliumia kumguu. Alifanya mazoezi wakati tunafika Shinyanga kule. Ile mazoezi mbili. Bon, wakati alifanya mazoezi nikaona kama iko vizuri, nikasema ataanza mechi. Ila mbele kutuingiza goli akaanguka, wakaita dokta, akaingia uwanjani, wakaniambia coach, unaona ile tulikwambia, na alitafuta kumtosha, ni bala iko tuna bahati mbaya sababu banaingiza goli. Na alipaswa kumtosha mbele ya nani? Tulikuwa na ngoe, amkuona nani Samuel Kabwila alienda kufanya échauffement avant que bamuingize goli. Sababu gani? Alipaswa kutoka. Alipaswa kutoka. Sasa mimi nikasema kisa anaendelea banamuingiza goli. Na hivi iko na yeye nani? Mkichwa yake inaweza kuwa anapotea kabisa. Anapotea kabisa. Kwa kumkinga asipotee tena kabisa. Anaweza kuendelea kucheza match na afuate tena kitu ya ovyo tena zaidi, sababu psychologiquement anaisha kuwa vibaya. Nafanya tena ile kosa yenyewe alifanyaka match ile. Unasikia? Na ile maumivu iko nayo kumkuru. Akaendelea, anaweza tena kisa alishapoteza nani mkichwa. Anaweza kuendelea tena kufaa vibaya sana. Ile nasumulia na namwambia, akaona kabisa kweli, na ile namwambia ni kweli kabisa. Akatoka, haiko sema nani? No. Performance ya Papi Chimbi kwanza leo ule nani angeumia Papi Chimbi saa nyingine aweze angeingia miniti 5 miniti 10. Unasikia? Sababu gani? Program ya Papi Chimbi kufatana na saa alipumzika juu ya ile nani yake, maumivu yake. Leo alikuwa mu program ya kucheza miniti 10, mais circonstance ya mechi inafanya kama Rafael anaumia, nani anaweza kucheza midfield pale? Papi Chimbi. Tunamuingiza mbele. Tunamuingiza mbele leo. Bon, naweza kumpatia 50 50, 50 50. Sababu gani? Ni match ya kwanza, ana ile pumuzi ya kucheza miniti makumi sita. Papi kuna miniti 20 minutes ndio ingemsaidia. Angecheza vizuri, mais miniti makumi sita iko mingi kufatana na wakati alipumzika na mazoezi alifanya. Performance yake haiko asema ilikuwa mbaya. Haikuwa mbaya. Bon, alipoteza presi moja mbili, mais haikuwa mbaya. Kufatana na mrefu wa dakika mrefu yenye alicheza.
Na urejeo wa Kelvin Yondani.
Kurudi ya Kelvin Yondani. Bon, unajua Kevin katika nchi yenu hii wa defense wa akili. Wa akili Kevin ni wa kwanza. Wale wa defense wote wa kucheza nyuma. Hakuna defense mmoja na akili sa Kevin. Hakuna. Hakuna. Mais ila Kevin ni captain. Captain ni mtu mwenye unaweza kuonesha mfano. Iko sasa wewe baba wa jamaa, ukakwea ukaanza kukojoa mbele ya watoto wako, watakuwa wanafanyaje?
Nao watakojoa mbele ya watoto. Ukampiga mke wako mbele ya watoto, na wale watoto sasa watakomala, watawafanya nini? Watakuwa wanapiga wabibi yao. Kelvin captain anapaswa onesha mfano. Unasikia? Mfano. Na Kelvin akaonesha mfano, wale watoto wote watamheshimia, wasema Kelvin alisema hivi, Kelvin alifanya hivi. Unaona Kelvin tunasema tutasafiri saa 12 ya usiku, na Kelvin ndio wa kwanza kufika. Nani atafika tena nyuma wakati yeye alifika mbele? Kelvin ni mtu anapaswa kuonesha mfano. Bon, ile iliyopita ilipita, mais Kelvin nawaambia ni mchezaji wa akili kushinda wa defense wote. Kama iko na mazoezi kila siku, Kelvin hawezi cheza Tanzania. Hawezi cheza Tanzania hapa hii ligi ya bon, siwezi sema vitu mingi. Mais Kelvin ni mchezaji mkubwa sana, mkubwa sana. Anatusaidia, anapaswa kusaidia sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.